Kwa majina naitwa Maria Isidori, ni mwenyekiti wa vijana TWCC chemba ya wanawake na vijana ambayo makao makuu yake yako Dar es Salaam, lakini ni nchi nzima. Hivyo basi tuko hapa leo hii tumekuja kwa ajili ya kutoa elimu ya ujasiriamali, kuhamasisha vijana mashuleni waweze kujiajiri hata baada ya masomo au wanapokuwa majumbani waweze kujiajiri, kuweza kujitambua, kuwa na elimu ya ujasiriamali. Tumekuja hapa tukiwa na TWCC Geita walioandaa kwa kudhaminiwa na ofisi ya mkurugenzi na mkurugenzi wetu. Kutokana na kwamba serikali imeweza kutusupport na kushirikiana na TWCC, tumeweza kuhamasisha vijana, wameweza kutengeneza sabuni, kuzalisha sabuni ya maji ambayo wanaweza kufuria, lakini vile vile wamejifunza kutengeneza sabuni kwa ajili ya kufanyia usafi vyooni. Mbali na hapo, vijana hawa wameweza kujifunza masuala ya TRA, jinsi ya kuweza kuwa na TIN number, lakini vile vile wameweza kujifunza jinsi ya kuanzisha biashara zao ndogo na mwisho wa siku wakakua. TWCC tunaendelea kuhamasisha vijana wajiunge na chama hii au chemba hii kwa ajili ya maendeleo mapana, kuzifikia fursa mbalimbali. Mbali na hapo, tunawakaribisha katika siku ya sherehe yetu ya tarehe 28 itakayofanyika Dar es Salaam, tukiwa tunaadhimisha miaka 20 ya TWCC. Tunawapenda, karibuni vijana wote. Na tarehe 10 mwezi wa 4 tutakuwa na sherehe nyingine itakayofanyika Geita. Tunawakaribisheni vijana wote na wanawake waweze kupata fursa mbalimbali zinazotolewa na serikali na chama chenyewe. Kuna mafunzo mbalimbali kama masuala ya kodi, jinsi ya kuanzisha biashara, kuvuka mipaka, jinsi ya kukua kibiashara na kupata connection ya masoko ndani ya nchi na nje ya nchi. Mbali na hapo, TWCC inapeleka wajasiriamali au wanawake na vijana nchi za nje kwa ajili ya kujifunza masoko zaidi na kwenda kupata masoko na kuwasaidia kuwatafutia connection mbalimbali ya kununua bidhaa zao au kuuza bidhaa zao. Asanteni sana. Vijana wanafundishika, wametamani na mpaka dakika hii wanauliza matili wanapata wapi. Kwa hiyo ni fursa ambayo wameiona na wameona ni kitu rahisi wanachoweza kukifanya, hata kama ni siku ya Jumamosi wakatengeneza sabuni zao, Jumapili wakauza na kikawasaidia na kuwasapoti wazazi wao.